Muonekano wa chumba wa mtoto wa Whozu pamoja na bibie Wema Sepetu wazua mjadala mkubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii, na wameweza kuona ni namna gani ambavyo mtoto huyu ameweza kuandaliwa malezi au makazi mazuri katika maisha yake. Tumeweza kuona muonekano wake ulivyokuwa mzuri na wengi wao wameweza kupenda kile chumba ambacho cha huyu mtoto anachokiishi, na tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka mengi wakisema kwamba kiukweli tunaamini katika kila kitu ambacho kinachoendelea sasa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na yani kuna vitu vingi vimeweza kutokea na wengi wao walitamani kuweza kujua mengi zaidi juu ya hiki, lakini ndio hivyo wanasema kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kupamba moto juu ya haya ambayo yanayoendelea, kwa sababu tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka vingi zaidi kwenye hili, na wengi wao waliweza kusema kwamba kiukweli mtoto huyu ana amani na furaha katika maisha, na wengi wao walitamani sana kuweza kujua ni namna gani ambavyo watu wanatamani kuweza kujua mipaka yao na heshima yao kiujumla. Na leo hii ninasema kwamba binafsi mna mambo mengi ya kuweza kufanya, lakini kuna watu wamekuwa wakinifanya nakosa amani katika hili, kwa sababu kila mtu naamini kuna namna ambavyo amekuwa akichukulia hili, na tumeweza kuona baadhi ya watu wengi wameweza kuzungumza vingi wakisema kwamba katika hiki ambacho kinachoendelea Mungu ndiye pekee ambaye atakayeweza kusimama nasi kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Na pia tumeweza kuona namna ambavyo bibi Wema Sepetu alivyoweza kulipokea hili jambo akisema kwamba kiukweli nimeweza kuwa na furaha na amani katika maisha yangu mimi baada ya kuweza kupata mtoto, kwa sababu ndiyo tegemeo langu kubwa lililobaki kwa mtoto, japokuwa kuna mambo mengi yaliweza kutokea binafsi sitaki kuweza kuieleza zaidi, lakini kuna vitu vingi vimeweza kutokea na mimi nilitamani sana kuweza kuwa moja kati ya watu hao, lakini ndio hivyo mambo yanazidi kubadilika kadri siku zinavyozidi kwenda, hivyo tutapambana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona anapata amani na furaha katika maisha yake. Na pia tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka vingi zaidi, na kisha wakasema kwamba tunatakiwa kuweza kujifunza kutokana na makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya, kwa sababu kuna vingi ambavyo vimeweza kutokea na wengi wao walitamani kuweza kujua mengi zaidi juu ya haya ambayo yanayoendelea kwa sasa. Lakini ndo kama hivyo, kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kupamba moto zaidi katika hili. Ya bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kupamba moto.